Naweza kusema mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao. Nafurahi sana naweza kusema mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao. Nafurahi sana naweza kusema mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao. Nafurahi sana naweza kusema mimi ni mmoja wao. Kuna watu karibu kila mahali ambao mioyo yao inawaka moto kwa ule moto ulioshuka siku ya Pentekoste, uliowasafisha na kuwafanya wasafi, nao unawaka sasa moyoni mwangu. Lo, jina lake litukuzwe. Nafurahi sana naweza kusema mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao. Nafurahi sana naweza kusema mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao. Nafurahi sana naweza kusema mimi ni mmoja wao. Ingawa watu hawa huenda wasiwe wameelimika ama kujivunia sifa za kilimwengu, wote wamepokea Pentekoste yao wakabatizwa katika jina la Yesu, nao wanatangaza sasa kwa mbali na kwa upana nguvu zake zingali zile zile. Nami nafurahi sana kwamba naweza kusema mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao. Nafurahi sana naweza kusema mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao. Nafurahi sana naweza kusema mimi ni mmoja wao. Lo, walikuwa wamekusanyika katika chumba cha juu cha orofa, wote wakiomba katika jina lake. Walibatizwa kwa huyo Roho Mtakatifu na nguvu za huduma zikaja, na yale aliyowafanyia wao siku hiyo, usiku wa leo atawafanyia vivyo hivyo. Nina furaha sana na kwamba naweza kusema mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao. Nafurahi sana naweza kusema mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao. Nafurahi sana naweza kusema mimi ni mmoja wao. Lo, njoo ndugu yangu, itafute baraka hii ambayo itausafisha moyo wako na dhambi, itazifanya kengele za shangwe zianze kulia na zitaiwasha nafsi yako moto. Lo, inawaka moto sasa moyoni mwangu. Lo, jina lake litukuzwe. Nami nina furaha sana kwamba naweza kusema mimi ni mmoja wao. Je, unayo furaha usiku wa leo? Lo, ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao. Nafurahi sana kwamba naweza kusema mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao. Nafurahi sana kwamba naweza kusema mimi ni mmoja wao. Ubeti wa tatu. Lo, walikuwa wamekusanyika katika chumba cha orofa, wote wakiomba katika jina lake. Walibatizwa kwa huyo Roho Mtakatifu na nguvu za huduma zikaja, na yale aliyowafanyia wao siku hiyo atawafanyia vivyo hivyo. Nina furaha sana kwamba naweza kusema mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao. Nafurahi sana kwamba naweza kusema mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao. Nafurahi sana kwamba naweza kusema mimi ni mmoja wao. Hebu tumpigie makofi.
Let's hear a glory.
Hebu na nisikie utukufu. Amina.
One more time.
Mara moja zaidi.
You know, he loves to be worshipped.
Yeye anapenda kuabudiwa, mwajua.
He loves it when we tell him we really love him.
Anapenda tunapomwambia kwamba tunampenda kweli. Mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao. Nafurahi sana naweza kusema mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao. Nafurahi sana kwamba naweza kusema mimi ni mmoja wao.
Let's clap to him one more time.
Hebu tupige makofi kwa mara nyingine. Woo!
You know, only the bride can sing his song.
Unajua ni bibi harusi peke yake ndiye anayeweza kuimba wimbo huo.
Mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao. Nafurahi sana naweza kusema mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao. Nafurahi sana kwamba naweza kusema mimi ni mmoja wao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Come on, I'll let you get the part. Amen. How do we know that?
Twajuaje jambo hilo?
We say
Tunasema amina, amina, amina.
Oh,
Tunasema amina, amina, amina. Tunasema amina, amina, amina. Tunasema amina kwa neno la Mungu. Amina, amina, amina. Tunasema amina, amina, amina. Lo, tunasema amina, amina, amina. Oh, tunasema amina kwa Biblia. Amina, amina, amina. Kwa nabii. Amina, amina, amina. Kwa ujumbe. Amina, amina, amina. Lo, tunasema amina kwa nyakati za kanisa. Amina, amina, amina. Kwa mihuri. Amina, amina, amina. Kwa kanda. Amina, amina, amina. Lo, tunasema amina. Ni ujumbe. Amina, amina, amina. Ndiyo ile ishara. Amina, amina, amina. Ndiyo yakini yetu. Amina, amina, amina. Lo, tunasema amina kwa kila neno. Amina, amina, amina. Usiongeze kwake. Amina, amina, amina. Ndiyo mahali petu pa kupumzikia. Amina, amina, amina. Lo, tunasema amina. Ndiyo ile ishara. Amina, amina, amina. Tuna uamini. Amina, amina, amina. Yeye ni Melkizedeki. Amina, amina, amina. Lo, tunasema amina. Tunasema amina, amina, amina. Tunasema amina, amina, amina. Ndiyo tunasema amina, amina, amina. Lo, tunasema amina. Wadada tu peke yao. Amina, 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 amina. Tunasema amina, amina, amina. Tunasema amina. Tunasema amina, amina wandugu. Amina, amina, amina. Tunasema amina, amina, amina. Lo, tunasema amina, amina, amina. Lo, tunasema amina. Sote pamoja tunasema amina, amina, amina. Tunasema amina, amina, amina. Lo, tunasema amina, amina, amina. Tunasema amina. Mara moja zaidi tunasema amina, amina, amina. Kwa kila neno tunasema amina. Hakika ni yakini yetu. Lo, tunasema amina, amina, amina. Lo, tunasema amina. Bwana asifiwe.
Do you say amen?
Mnasema amina kwa kila neno. Bwana asifiwe.
Praise the
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Tunasema amina, amina, amina. Tunasema amina, amina, amina. Tunasema amina, amina, amina. Tunasema amina.
Tunasema amina, amina, amina. Tunasema amina, amina, amina. Tunasema amina, amina, amina. Tunasema amina. Mara moja tena tunasema amina, amina, amina. Kwa kila neno tunasema amina, amina, amina. Tunasema amina, amina, amina. Tunasema amina. Haleluya! Jina la Bwana lihimidiwe. Utukufu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe. Mwaweza kuketi. Jina la Bwana Yesu litukuzwe.
Oh,
Lo, napenda kusema amina. Yeye tayari alishatuambia nini maana yake kusema amina kwa kila neno. Afadhali kuwe na amina nyingi kwa jambo hilo. Ishara ya kweli ya Roho Mtakatifu ni kusema amina kwa kila neno, na kila neno liko kwenye nini? Kanda. Amina. Amina. Ndiyo yakini yetu, ndiyo ile ishara. Jina la Bwana lihimidiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Mwaweza kuketi. Lo, inapendeza sana kuwa hapa. Asanteni kwa kuniombea. Kama mnavyoona, ninajisikia vizuri zaidi. Ni maombi yenu. Mungu awabariki. Amina. Mwaweza kuketi. Lo, kwa hivyo ninayo mengi ya kuzungumzia. Hapana, sina kifungo chochote, lakini ninazo nukuu kadhaa. Amina. Jina la Bwana lihimidiwe. Nimechangamshwa sana kuwa hapa. Ninayo furaha sana kuwa hapa. Ninashukuru sana kuwa hapa. Nasubiri kwa hamu kusikia ujumbe huu usiku wa leo. Unadhani umeusikia? Umeshausikia, lakini hujausikia kama vile utakavyousikia usiku wa leo, na kuhakikishia hilo. Ningependa kuwakaribisheni nyote katika jina la Bwana Yesu Kristo. Inapendeza kuwa nanyi nyote hapa na wale wote wengine ambao wanaosikiliza kwa njia ya simu. Nilikuwa nikiwazia leo, unajua kwamba ninyi mnaosikiliza pamoja, siku moja sote tutakuwa pamoja, tutakuwa katika umilele. Kwa hiyo Mungu awabariki enyi watu. Tunawapenda. Tunao wageni maalum pamoja nasi usiku wa leo. Nadhani wako hapa. Ni kundi letu la ndugu kutoka ofisi yetu ya Brazili. Tulikuwa nao wa kutoka Colombia usiku ile, lakini ndugu wa Brazili wako hapa. Tungependa msimame. Ni watafsiri wetu na wasimamizi wa ofisi zetu, wasambazaji kutoka Brazili. Hao ndio wanaoupeleka ujumbe Brazili, Wakanda. Mwaweza kuketi. Pia tunaye askari shujaa mwingine hapa, ndugu ambaye alikuwa akihubiri Injili alipokuwa na umri wa chini ya miaka 16, missionari wa wamishonari, ndugu Jerry Amalong. Ninaamini uko wapi usiku wa leo? Uko wapi ndugu Jerry Amalong? Jina la Bwana lihimidiwe. Mungu akubariki ndugu Jerry.
Praise the name
Jina la Bwana limidiwe.
The ones that know him, which is everybody here pretty well, that's a real missionary right there.
Wale wanaomjua ambao ni kila mtu hapa vizuri sana, huyo ni missionari halisi papo hapo.
That's not Holiday Inns and eating good food.
Huko si tafrija za sikukuu na kula chakula kizuri.
That's a real missionary.
Huyo ni missionari halisi.
We love you, Brother Amalong, and you brothers here too, to take this gospel, this message, the same thing that we believe to the people of their countries.
Tunakupenda ndugu Amalong na ninyi ndugu hapa pia mnaochukua injili hii, ujumbe huu, jambo lile lile tunaloamini kwa watu wa nchi zao.
It does no good if we print the books and make the tapes and everything.
Haifai kitu kama tunachapisha vitabu na kutengeneza kanda na kila kitu.
God raises up people in their own country to take that message to the people.
Mungu wainua watu katika nchi yao wenyewe ili kuupeleka ujumbe huo kwa watu, lakini hawana budi kuwa na ono lile lile.
But they got to have that same vision. There's a lot of people that get raised up.
Kuna watu wengi wanaoinuka, ni wachache sana wanaolipata lile ono la kupeleka jumbe hizo za kanda kwa watu.
There's very few that catch the vision of taking that tape messages to the people. Amen.
Amina. Jina la Bwana limidiwe.
Praise the name of the Lord. That's why it's so wonderful to work with brothers like that, that have the same vision.
Ndiyo maana inapendeza sana kufanya kazi na ndugu wa namna hiyo wenye ono lile lile.
It's kind of like in the scripture when Peter that he left and come together, or Paul, he got together with Peter.
Ni kama vile katika maandiko, wakati Petro alipoondoka na akaja pamoja, ama Paulo alipokutana pamoja na Petro, wamekuwa miaka 3.5 wakihubiri kitu kile kile.
They've been 3.5 years. They were preaching exactly the same thing.
Mungu ana bibi harusi wake kila mahali, wanaosikiliza kwa simu kila mahali.
God's got his bride everywhere, listening in everywhere. I'm just glad to be part of his great economy.
Ninayo furaha kweli kuwa sehemu ya uchumi wake mkuu.
Are you excited to be here?
Je, unayo furaha kuwa hapa?
Who's excited to be here tonight?
Nani amefurahishwa sana kuwa hapa usiku wa leo? Amina.
Hey.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm sorry.
Samahani.
I'm sorry.
Samahani kwa kuwaweka.
I always say that.
Unajua daima huwa nasema hivyo, sina hakika, kwa sababu ningekuwa na wasiwasi kama angekuwa, kwa sababu kuna kitu ndani yako kinachokusukuma.
I'm not really. Because I'd be worried if you wasn't, because there's something inside of you pushing up. We are excited. Who's under expectation?
Tumesisimka. Nani aliye chini ya matarajio?
Amen.
Amina.
We're going to have a great outpouring of the Holy Spirit tonight.
Tutakuwa na kumwagwa kukuu kwa Roho Mtakatifu usiku wa leo.
We're going to get more revelation tonight than you've ever got before in your life.
Tutapata ufunuo mwingi zaidi usiku wa leo kuliko ulivyowahi kupata hapo awali maishani mwako.
Do you really believe that?
Unaamini kweli jambo hilo? Ni ukweli, itatendeka.
It's a fact. It's going to happen.
Amina.
Praise the
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Amina.
You see this. You're not going to be disappointed, I promise.
Mwaweza kuketi. Hamtavunjwa moyo na ahidi, kwa sababu mtasikia ni wapi mlikotoka.
Because you're going to hear where you came from. You're going to hear who you are right now, and you're going to find out where you're going.
Utasikia wewe ni nani sasa hivi, nawe utajua ni wapi unakokwenda.
Amen.
Amina.
Do you all know where you're going?
Je, ninyi nyote mnajua ni wapi mnakokwenda?
I know where I'm going.
Mimi najua ni wapi na ninakoenda.
Hey, praise the name of the Lord.
Amina. Jina la Bwana lihimidiwe.
You know what?
Unajua nini?
Tonight we're going to be drinking from that artesian well.
Usiku wa leo tutakuwa tukinywa kutoka kwenye kisima hicho kinachotoka maji.
It's just bubbling up and bubbling up. There's no bugs, no filters needed tonight.
Kinabubujika na kububujika, hakuna wadudu, hakuna chujio zinazohitajika usiku wa leo. Kwa hivyo unaweza kutulia tu ukiwa na uhakika, na hakika hakuna utomvu wa mdudu, ni neno tupu la Mungu safi lisilogoshiwa utakalosikia.
So you can just rest assured, and there ain't no bug juice. It's just pure, unadulterated Word of God you're going to hear. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. Isn't that wonderful?
Je, hiyo si inapendeza?
Isn't that wonderful?
Hiyo si inapendeza? Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
You may be seated.
Mwaweza kuketi.
Can you already feel the presence of the Lord Jesus?
Je, unaweza tayari kuuhisi uwepo wa Bwana Yesu ili kujua kwamba yeye yuko hapa, nguzo hiyo hiyo ya moto?
To know that He's here, that same pillar of fire. You believe it?
Unaamini jambo hilo?
He's right here in this room with us.
Yuko papa hapa katika chumba hiki pamoja nasi.
Guess what? He's even in you.
Wazia kwa nini? Yeye hata yumo ndani yako.
He's going to tell you tonight all about it.
Atawaambia usiku wa leo yote kuhusu jambo hilo.
Amen.
Oh, amina.
Amen.
Amina.
You want to hear something wonderful?
Je, unataka kusikia jambo fulani la ajabu?
You know what we're doing here tonight?
Unajua tunafanya nini hapa usiku wa leo?
We're not trying to get something.
Hatujaribu kupata kitu fulani.
We're just under anticipation and accepting what He's done give us.
Tuko tu chini ya matarajio na kukubali kile yeye amekwisha kutupa.
He's done give it to us.
Amekwisha kutupatia jambo hilo.
All we have to do is accept it.
Unachopaswa tu kufanya ni kulikubali.
Other people are struggling and they're trying.
Watu wengine wanajitahidi na wanajaribu, tunakubali tu kile ambacho yeye ametufanyia tayari.
We're just accepting what He's already done for us. That becomes that revelation.
Huo unakuwa ule ufunuo.
He's increasing our faith.
Yeye anaongeza imani yetu.
Every time that we get together, every time that you hear the word, every time you get down on your knees, every time we pray as individuals, every time we do as a family, every time that we do now more and more and more, He is increasing our faith to believe and letting us know who we are, to let us know that we were in His thinking.
Kila wakati tunapokusanyika pamoja, kila wakati unapolisikia neno, kila wakati unapokwenda magotini, kila wakati tunaomba kama watu binafsi, kila wakati tunapofanya kama familia, kila wakati tunapofanya sasa zaidi na zaidi na zaidi, yeye anaongeza imani yetu kuamini na kutufahamisha sisi ni nani, ili kutujulisha kwamba sisi tulikuwa katika mawazo yake.
Oh my goodness.
Lo, Mungu wangu, tulikuwa katika mawazo yake, anasema, kabla hata hakujawa na malaika, kabla hakuja kuwapo makerubi, kabla hata dunia haijawepo, kabla mfumo wa jua kuwepo.
We're in His thinking, He says, before that there were angels, before there were cherubims, before there was an earth, before there was a solar system, God, if we can picture in our mind Him all by Himself out there, we were right there with Him.
Mungu, kama tunaweza kuona picha katika akili zetu, yeye peke yake nje huko, tulikuwa papo hapo pamoja naye, tulikuwa katika mawazo yake.
We were in His thoughts.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. He thought us.
Yeye alituwazia, alitunena, sisi hawa hapa.
He spoke us. Here we are.
Amina, utukufu.
Praise
Jina la Bwana lihimidiwe.
Spoken word, children of God.
Wana wa Mungu, neno lililonenwa.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Being the very thought of God, you're going to be thinking a lot of that tonight in the next few days.
Kuwa wazo lenyewe la Mungu. Mtakuwa mkiwazia sana hilo usiku wa leo katika siku chache zijazo.
You already have if you've been listening to this message.
Tayari tunalo, ukiwa umekuwa ukisikiliza ujumbe huko, kuwazia kwamba tuko katika mawazo yake.
That to think that we're in his thoughts. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
How do we know it's true?
Tunajuaje kuwa ni kweli?
How do we know that that's true?
Tunajuaje kwamba hiyo ni kweli? Kwa sababu sisi tunao ule ufunuo wa kweli wa wakati wa mwisho wa mjumbe wa wakati wa saba wa kanisa.
Because that we have the true end-time revelation of the seventh church age messenger. The true revelation of Malachi 4, of Revelations 10:7, the true revelation.
Ufunuo wa kweli wa Malaki 4, wa Ufunuo 10:7, ule ufunuo wa kweli.
Now, a lot of people think they've got the true revelation of it.
Sasa watu wengi wanafikiri kwamba wanao ufunuo wa kweli wa jambo hilo.
They can say, well, God sent a messenger and sent a prophet.
Wanaweza kusema vizuri, Mungu alimtuma mjumbe na kumtuma nabii.
Yeah, that's right.
Hiyo ni kweli. Ni zaidi ya nabii.
It was more than a prophet.
Ilikuwa ni zaidi ya nabii.
Amen.
Amina.
He says that we hear that true ring scream of God, and there is nothing that can keep us from it.
Anasema kwamba tunasikia sauti ya kweli ya Mungu ya kuita, na hakuna kitu kinachoweza kutuzuia kutoka kwayo.
Nothing can keep us from this message.
Hakuna kinachoweza kutuzuia kutoka kwenye ujumbe huu.
Nothing.
Hakuna. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. So how important is it to have this revelation, to know who this angel is?
Kwa hivyo ni muhimu jinsi gani kuwa na ufunuo huu, kujua malaika huyu ni nani?
Why is that so important?
Kwa nini hilo ni muhimu sana?
Is it so important?
Je, hilo ni muhimu sana?
Oh, my goodness, it is.
Lo, Mungu wangu, hilo ni muhimu.
He says, first we got to find out who's supposed to have this revelation.
Anasema kwanza yatupasa kujua ni nani anayepaswa kuwa na ufunuo huu.
Who's supposed to have this revelation?
Ni nani anayepaswa kuwa na ufunuo huu?
The feet?
Ni miguu?
Nope.
Hapana.
He said that was Luther.
Alisema huyo alikuwa Luther.
He says they didn't have that revelation.
Anasema hawakuwa na ufunuo huo. Wala mapaja pia, alisema.
Neither did the thighs, he said. He said that was Wesley.
Alisema huyo alikuwa ni Wesley.
He said they didn't have that revelation.
Alisema hawakuwa na ufunuo huo.
And he said neither did the shoulders.
Naye akasema wala mabega.
He said that was Pentecost.
Alisema hiyo ilikuwa ni Pentecost.
He said they didn't have that revelation.
Alisema hawakuwa na ufunuo huo.
He said it was us, the neck that connected the body to the head.
Alisema ni sisi, shingo lililounganisha mwili na kile kichwa.
We have that revelation.
Sisi tunao huo ufunuo.
Amen.
Amina.
Amen.
Utukufu kwa Mungu. Amina.
Amen.
Amina.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Oh, glory to God.
Lo, utukufu wote kwa Mungu wetu.
You may be seated.
Mwaweza kuketi.
That great revelation.
Ufunuo huo mkuu.
So what is that revelation?
Kwa hiyo huo ni ufunuo gani?
If it's so great, what is that revelation?
Ikiwa ni mkuu sana, ni ufunuo gani huo? Mtu fulani au kitu fulani, jambo fulani lazima limuunganishe bibi harusi wa Yesu Kristo.
Somebody or something has to unite the bride of Jesus Christ. He said that neck with the body.
Lazima kwamba shingo na mwili.
He said it wasn't in the feet, it wasn't in the thighs, it wasn't in the shoulder, it was in the neck.
Alisema haikuwa miguu, haikuwa kwenye mapaja, haikuwa begani, ilikuwa shingoni.
And he said it has to unite the body with the head.
Naye akasema inabidi iunganishe mwili na kile kichwa.
Amen?
Amina.
That's what he said.
Hivyo ndivyo alivyosema.
So who is this person?
Kwa hivyo mtu huyu ni nani?
Let's find out.
Hebu na tutafute kujua.
Now remember, that was not Jesus talking to Abraham there that could discern the thoughts in Sarah's mind behind him.
Sasa kumbukeni, huyu hakuwa Yesu akinena na Ibrahimu pale, ambaye angeyatambua mawazo rohoni mwa Sara nyuma yake. Wewe liweke hilo tu mawazoni usiku wa leo wakati unapolisikia neno nyuma yake.
Keep that in your thinking. You just remember that tonight as you're hearing the word behind him. That was not Jesus.
Huyu hakuwa Yesu, hakuwa amezaliwa bado, bali alikuwa mtu katika mwili ambaye Ibrahimu alimwita Elohim, yule mkuu mwenyezi.
He was not yet born, but it was a man in human flesh that Abraham called Elohim, the great Almighty. And Jesus says, as it was in the days of Sodom, he says, now watch close.
Naye Yesu alisema kama ilivyokuwa katika siku za Sodoma. Sasa tazama kwa makini.
Amen.
Amina.
In the days of Sodom, so will it be in the coming of the Son of Man.
Katika siku za Sodoma ndivyo itakavyokuwa mwana wa Adamu atakapokuja, mwana wa Adamu atakapofunuliwa.
He says, when that Son of Man is being revealed. Revealed is revelation.
Kufunuliwa ni ufunuo.
Okay.
Sawa.
No, not no more as a church, see.
Si tena kama kanisa, unaona, si tena bibi harusi amekwisha kuitwa.
Not no more the bride is called, see. It is in the days of the Son of Man that he will be revealed.
Mnaona, katika siku hiyo mwana wa Adamu atafunuliwa.
So in the days of Sodom, it was Elohim.
Kwa hiyo katika siku za Sodoma ilikuwa ni Elohim.
We've got that. It was Elohim.
Tumelipata hilo, ilikuwa ni Elohim.
He said it was the self-existing one.
Alisema alikuwa yule aishie peke yake.
The great almighty God was revealing himself in human flesh before Abraham.
Yule Mungu mkuu mwenyezi alikuwa akijidhihirisha katika mwili wa mwanadamu mbele ya Ibrahimu.
And then Jesus said he is to reveal himself again, Brother Branham just said, in that last days once again as the Son of Man.
Ndipo Yesu akasema atajidhihirisha tena. Ndugu Branham ametoka kusema hapa, katika siku hizo za mwisho kwa mara nyingine tena kama mwana wa Adamu.
Jesus told us that he was supposed to.
Yesu alituambia kwamba alipaswa kufanya hivyo.
Now what is that? Now what is that Son of Man in human flesh?
Sasa huyo mwana wa Adamu katika mwili wa mwanadamu atafanya nini?
What is he supposed to do? When he gets here, he's going to reveal himself.
Anapaswa kufanya nini afikapo hapo?
He's to join the church to the head.
Atajidhihirisha, kuliunganisha kanisa kwa kile kichwa.
He will unite the marriage of the bride.
Ataunganisha harusi ya bibi harusi. Ni nani anayepaswa kulifanya jambo hilo?
Who's supposed to do that? The Son of Man.
Mwana wa Adamu.
Amen.
Amina.
When the Son of Man will come down and come in human flesh to unite the two together.
Wakati mwana wa Adamu atakaposhuka aje katika mwili wa mwanadamu kuunganisha hivyo viwili pamoja.
Utukufu!
Amen.
Lo, Mungu wangu. Jina la Bwana lihimidiwe. Samahani. Kwa hivyo ni nani atakayeunganisha mwili kwa kile kichwa? Je, ni kundi la wahudumu? Mimi?
No.
La, hapana. Mtu mwingine anakuja, mwana wa Adamu aliyefunuliwa kupitia mjumbe wa wakati wa saba wa kanisa. Huyo ndiye atakayemuunganisha bibi harusi wa Yesu Kristo pamoja. Sasa ni nini kitakachotokea wakati hilo linapotokea? Ninalo jibu, kanisa halina budi kuwa neno. Hao ni sisi. Je, sisi ndilo hilo kanisa? Sisi ni kanisa. Kanisa halina budi kuwa neno. Yeye ni neno, na hivyo viwili vitaungana pamoja, na kufanya hivyo itachukua dhihirisho la kufunuliwa kwa mwana wa Adamu. Nadhani hilo limewapita juu ya vichwa vyenu. Itachukua dhihirisho kwa huyo bibi harusi kutambua ni nani huyo mwana wa Adamu aliye atakayelitimiza. Ndivyo tunavyofanya usiku wa leo. Utukufu! Amina. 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 Jina la Bwana lihimidiwe. Mwaweza kuketi. Jina la Bwana lihimidiwe. Huo ndio ufunuo. Imedhihirishwa, inatimiza. Hivyo ndivyo ufunuo huo unavyofanya, ni kulitimiza. Tuambie tena mara moja zaidi, ewe mwana wa Adamu, katika nukuu hiyo hiyo, ni mwana wa Adamu Yesu Kristo atakayeshuka katika mwili wa mwanadamu. Huyo hapo, papo hapo. Hivi ndivyo hili lote linavyohusu hapa. Amina. Mungu atukuzwe. Amina. Yesu Kristo atakayeshuka katika mwili wa mwanadamu kati yetu, naye atafanya neno lake dhahiri sana, hata litaunganisha kanisa pamoja naye kama mmoja, bibi harusi. Kisha ataenda nyumbani kwenye karamu ya harusi. Amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Woo! Lo, Bwana asifiwe. Amina. Amina. Jina la Bwana litukuzwe. Mwaweza kuketi. Huo ndio ujumbe, huo ndio ufunuo mkuu papo hapo, enyi ndugu na dada zangu. Ndio huo hapo, jicho kodo tayari amekwisha kuunganishwa. Unaona, tunaenda kwenye karamu ya harusi, si kwenye harusi. Kule kunyakuliwa ni kwenda kwenye karamu ya harusi. Wakati neno hapa liunganikapo na mtu, na hao wawili huwa mmoja. Tunakuwa kitu kimoja na Mungu. Yeye atatueleza hilo usiku wa leo, jinsi tunavyoivuka hiyo theofani. Tulikuwa katika mawazo yake, tulivuka. Anaendelea, Yesu alikuwa katika hiyo theofani, Elohim Melkizedeki, yule aliyezungumza na Ibrahimu. Alisema, lakini ilitupasa sisi kuja kupitia dhambi na huzuni. Tunarudi kwenye hiyo theofani. Anasema Yesu alikuwa chini kule, na kisha sisi ni mmoja. Lo, jamani! Lo, Mungu wangu! Ndiposa linafanya nini basi? Jambo fulani linatokea, linamdhihirisha mwana wa Adamu tena. Mnahitaji kwenda nyumbani na kujifunza hilo usiku wa leo. Linamdhihirisha mwana wa Adamu tena, ndicho kile inachofanya hivi sasa tena. Si wana theolojia wa kanisa,
The Son of Man.
Mwana wa Adamu, neno na kanisa wanakuwa mmoja.
The
Lolote afanyalo mwana wa Adamu, yeye alikuwa neno, kanisa linafanya jambo lile lile.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
People.
Enyi watu.
Oh my
Lo, Mungu wangu. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. You may be seated.
Mwaweza kuketi.
Oh, that is the revelation.
Lo, huo ndio ufunuo.
To know that,
Kujua hilo, kuliona hilo, kuona sisi ni nani. Unapofanya hivyo, si ajabu linamuunganisha bibi harusi wa Yesu Kristo, kile kichwa, kuwaleta pamoja kama mmoja.
And today,
Na leo hii Melkizedeki atatuthibitishia tena.
That's right.
Hiyo ni kweli, Melkizedeki.
That's who's going to be speaking
Huyo ndiye atakayewazungumzia usiku wa leo, Melkizedeki.
Melchizedek.
Amina.
Amen.
Amina.
Hey.
Amina. Mwaweza kuketi.
I know that's
Najua hilo litawakaba watu wengi, lakini huo ndio ufunuo.
If we believe
Kama tunaamini huku ni kutimizwa kwa Malaki 4, kama huyo ndiye mwana wa Adamu.
Amen.
Amina.
He's going to tell us
Yeye atatuambia kuna tu Mungu wangapi? Mungu mmoja.
Amen.
Amina.
He said
Alisema hakuna nafsi tatu katika uungu,
in the Godhead. Right?
Sivyo?
He says to be
Anasema ili uwe mtu lazima uwe na nafsi.
We're all together now.
Sote tuko pamoja sasa, kama vile ndugu yangu wa thamani G alivyozoea kusema, tuko pamoja.
Praise the Lord. We are all together.
Bwana sifiwe. Sote tuko pamoja.
He says that there's not three Every
Anasema kwamba hakuna watu watatu tofauti, kila mtu anapaswa kuwa na nafsi.
Emorpha.
Enmorphe.
That's what he said.
Ndivyo alivyosema, enmorphe, Mungu mmoja akibadilisha kinyago chake.
Amen.
Amina.
He said it's
Alisema ni Mungu mmoja akibadilisha kinyago chake. Anasema kama mwigizaji katika mchezo wa kuigiza, anasema wanatoka nje nao wanabadilisha vinyago, naye anacheza sehemu hii na anacheza sehemu ile, lakini mtu yule yule ni jamaa yule yule, amebadilisha tu kinyago chake huku na huko.
So God is
Kwa hiyo Mungu ni nafsi moja.
personality. Amen.
Amina.
Is it one personality?
Je, ni nafsi moja?
Okay.
Vema.
So there's only one personality.
Kwa hivyo kuna nafsi moja tu.
Then tonight
Basi usiku wa leo tutakuwa tukisikiliza ile nafsi hasa ya Yesu Kristo mwenyewe kwenye kanda. Amina. Amina. Amina.
Oh, isn't that wonderful?
Je, hiyo si ajabu?
The very
Ile nafsi hasa ya Mungu mwenyewe. Amina. Woo! Jina la Bwana lihimidiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Mwaweza kuketi.
So when he talked
Kwa hiyo alipozungumza na Ibrahimu alikuwa Melkizedeki. Alisema alikuwa ni Elohimu nyuma yake. Anasema Sara alifanya jambo fulani.
He said she
Alisema alicheka. Yeye alitambua ni nani. Alipozungumza na yule mwanamke pale kisimani, yeye alisema lilikuwa ni jambo lile lile. Alisema ilikuwa ni Melkizedeki. Yesu alikuwa Melkizedeki, lakini alikuwa katika umbo la mwanadamu kwa sababu alijua siri ya moyo wake. Katika siku yetu, wakati yeye aliposema nyuma yangu kuna mwanamume anayeketi nyuma yangu, anawasiliana na Mungu, naye anachotaka, ana mtoto mchanga anayeugua moyo, naye mtoto huyo ana mnongono moyoni mwake. Ndivyo daktari alivyosema, na jina la mtu huyo ni Bwana Cox. Simama Bwana Cox. Na ndivyo yeye alivyomwambia Sara alivyokuwa akiwaza nyuma yake. Huo ndio utambulisho wa utu wa ile nafsi ya Melkizedeki. Jina la Bwana lisifiwe. No! Bwana asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
We want to remain standing.
Hebu tubaki tumesimama, tunaenda tu kwenye maombi.
Let's just go to prayer. I love this message.
Ninaupenda ujumbe huu.
I love you with all my... I'm going to spend eternity with you guys.
Ninawapenda ninyi kwa moyo wangu wote. Mimi naenda kuishi nanyi milele.
Won't that be glorious?
Je, hilo haitakuwa jambo tukufu?
Oh, that's going to be wonderful.
Lo, hilo litakuwa jambo la ajabu, kwa sababu tunao ufunuo huo.
Because we have that revelation. God didn't give you that revelation to lose you.
Mungu hakukupa ufunuo huo ili kukupoteza.
So when Satan comes after you, ain't no way.
Kwa hiyo shetani anapokuja hakuna nafasi.
Sorry, Jack.
Samahani Jack, yeye amenipa ufunuo huo, na huo ndio ufunuo wa mafunuo yote.
He gave me that revelation. And that is the revelation of revelations. The very scripture Brother Branham used, Hebrews 13:8.
Andiko lenyewe alilotumia ndugu Branham, Waebrania 13:8.
Jesus Christ, the same yesterday, today, and forever.
Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Listen to that messenger tonight when he comes into prayer.
Msikilize huyo mjumbe usiku wa leo anapofikia katika maombi, naye anasema, na iwe kama wale waliotembea njiani kuelekea Emau.
And he says, may it be like those who walk on the road to Emmaus. Put yourself.
Jiweke wewe mwenyewe hapo.
He spoke with them all day long.
Alizungumza nao siku nzima, hawakujua yeye alikuwa nani.
They didn't know who he was. But then when he got them in the YFYC,
Lakini basi alipowafikisha katika YFYC,
that's just an abbreviation for Branham Tabernacle.
huo ni ufupisho tu wa maskani ya Branham.
He did something,
Yeye alifanya jambo fulani, nao wakamtambua yeye alikuwa nani.
and they recognized who that he was. And then what did they say?
Na kisha wao walisema nini?
Did not our heart burn within us as he spoke to us along the way?
Je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani?
Thank God for that revelation.
Asante Mungu kwa ufunuo huo.
No matter what you're going through, what troubles that you have, how dark it seems, what you're fighting, it means nothing.
Haijalishi nini unachopitia, una shida gani, jinsi gani kunavyoonekana giza, kipi unachopambana nacho, hayo hayamaanishi chochote.
That revelation means everything.
Ufunuo huo ndio unaomaanisha kila kitu.
It's eternal life.
Huo ni uzima wa milele.
You are the living Word of God.
Wewe ni neno lililo hai la Mungu.
That's what the Word says.
Ndivyo neno linavyosema, hivyo ndivyo nabii asemavyo.
That's what the prophet says. I believe it with all that's in me.
Ninaliamini hilo kwa yote yaliyo ndani yangu.
How can it be? I'm a worthless nothing.
Inawezekanaje? Mimi ni kitu kisicho na maana kabisa, lakini yeye alinichagua mimi.
But he chose me. He not chose me. He thought of me.
Hakunichagua tu, aliniwazia.
He thought of you.
Alikuwazia wewe, aliwawazia ninyi kabla ya makerubi, kabla hakujawa na kitu chochote.
He thought of you before cherubim, before there was anything. You.
Wewe, yeye alikuwazia wewe, na kisha akalinena.
He thought of you. And then he spoke it. It might have said for thousands and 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 thousands of years.
Huenda ningesema kwa maelfu na maelfu na maelfu na maelfu na maelfu na maelfu ya miaka,
But then one day you went, and there you were.
lakini basi siku moja ukafanya na wewe huyo hapo ukawa.
And one day that breath will go away.
Na siku moja pumzi hiyo itaondoka na tutatembea moja kwa moja katika ile theofani.
You'll walk right in that theophany.
Amina, amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
We're close.
Tuko karibu,
We're so close.
tuko karibu sana.
He says when that bride, they recognize who that they are.
Anasema wakati huyo bibi harusi akijitambua kuwa wao ni nani, hakuna kitu ambacho kinaweza kuliondoa hilo kutoka kwako.
There's nothing that can take it from you. There's nothing. Is there anything that can take that from you?
Hakuna. Je, kuna kitu chochote kinachoweza kuliondoa hilo kutoka kwako?
Nothing.
Hakuna.
Praise your name, Lord Jesus.
Jina lako Bwana Yesu litukuzwe.
How wonderful.
Ni ajabu vipi!
Let us bow our heads.
Hebu tuvinamishe vichwa vyetu.
We thank you, Lord Jesus.
Tunakushukuru Bwana Yesu.
Thank you for your grace, your mercy, your love, Lord.
Asante kwa neema yako, rehema zako, upendo wako Bwana.
Thank you for that great revelation that you give us, Father.
Asante kwa ufunuo huo mkuu uliotupa Baba.
It is the revelation of you again in this end time, Father.
Huo ndio ufunuo wa wewe tena katika wakati huu wa mwisho Baba.
That's what you come.
Ndio huo, hivyo ndivyo jinsi wewe ulivyokuja.
They didn't recognize you when you came before.
Wao hawakukutambua wewe ulipokuja hapo awali.
They didn't know who you were.
Hawakukujua wewe ulikuwa nani.
They were crucifying you and singing about you, and right there you were.
Walikuwa wakikusulubisha na kuimba juu yako, na ulikuwa papo hapo.
Now they do it again.
Sasa hivi wanafanya jambo hilo tena, lakini unaye bibi harusi ambaye anayekutambua wewe ni nani
But you do have a bride that recognizes who you are and who they are, that they are the bride of Jesus Christ.
na wao ni nani, kwamba wao ni bibi harusi wa Yesu Kristo.
They are that redeemed one to be called back.
Wao ndio waliokombolewa, wa kuitwa warudi.
You redeemed us. You brought us back, Lord Jesus.
Ulitukomboa sisi, umeturudisha Bwana Yesu.
We're trying to make ourselves ready, Lord, by recognizing who we are
Tunajaribu kujiweka tayari Bwana, kwa kujitambua sisi ni nani
in your thoughts.
katika mawazo yako Bwana.
Lord, I can't express that enough, what that means to me.
Siwezi kueleza hayo vya kutosha jinsi yanavyomaanisha kwangu.
I was in your thoughts.
Daima katika mawazo yako Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, shetani hawezi kuliondoa hilo kutoka kwetu.
Before the foundation of the world, Satan cannot take it from us. It's ours.
Hilo ni letu, nawe umetupa hilo sisi Bwana.
And you give it to us, Lord. There's many a prayer request to be read, and many has come in since then.
Asante Bwana, kuna haja nyingi za maombi ukisoma na mengi yameingia tangu wakati huo.
The Lord knows each and every one.
Bwana anamjua kila moja yazo.
Those, by the way, the hookup that are listening in,
Wale kwa njia ya simu wanaosikiliza muda huu, najua kuna haja nyingi miongoni mwenu pia, lakini Yehova mkuu anayajua yote.
I know that there's many requests upon your heart too. But great Jehovah knows them all. He knew them all before the foundation of the world.
Aliyajua yote kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
And if we are that word, are we the word?
Na kama sisi ni hilo neno, je, sisi ni neno?
Amen.
Amina.
Then we'll do the same thing that the Son of Man did.
Basi tutafanya jambo lile lile alilofanya mwana wa Adamu.
He told us, honey, if I was Jesus was here, he'd go pray for that man and he'd be okay.
Alituambia, mpenzi, kama Yesu angekuwa hapa angeenda kumwombea mtu huyo naye angekuwa mzima.
He says, but if I had a vision, I'd go.
Anasema, lakini kama ningepata ono ningeenda.
He says, but it's the same dirty hand.
Anasema, lakini ni mikono ile ile michafu, ni mwanadamu yule yule, si mimi, si wewe, ni Mungu anaishi ndani yako.
It's the same human being. It ain't me. It ain't you. It's God living in you. If you are a child of God, and that you are, and you claim it, then we're going to ask it.
Ikiwa wewe ni mtoto wa Mungu na ndivyo ulivyo, nawe unalidai jambo hilo, basi tutaliomba, kwa sababu tutafanya jambo hilo.
Because we'll do that. He just said we're going to do the same thing he did.
Amelitoka kusema tutafanya jambo lile lile alilofanya.
We believe if that prophet was here, go prophet, lay hands, pray for me.
Tunaamini ya kwamba huyo nabii alikuwa hapa. Weka mikono, niombe, nitapona.
I'll be healed. Whatever I have need of, you'll give it to me.
Chochote ninachohitaji wewe utanipa.
We'll do the same thing.
Tutafanya jambo lile lile.
That's the word.
Hiyo ni neno, si neno la Joseph Branham, ni neno la Melkizedeki, Mungu Mwenyezi,
Not the word of Joseph Branham. It's the word of Melchizedek. Almighty God, the great I am.
yule mimi niko aliye mkuu.
It's his word.
Ni neno lake.
Lord, you'll meet every request.
Bwana atakutana na kila ombi.
Lord, open up our hearts, our thoughts, our minds, our everything to give us more revelation, to be more like you.
Bwana, fungua mioyo yetu, mawazo yetu, akili zetu, kila kitu chetu, ili kutupa ufunuo zaidi Bwana, kufanana zaidi na wewe.
That's what we want, Lord, to be more like you.
Hilo ndilo tunalotaka Bwana, kufanana zaidi na wewe.
Take away anything that's not like you.
Ondoa chochote ambacho kisichofanana na wewe.
If we got any tempers, if we've got any disaccord, if we got something against one another, especially tonight, Lord, we're coming to your communion table, Lord.
Ikiwa kuna hasira yoyote, ikiwa tuna kutonia mamoja, ikiwa tuna jambo lolote dhidi ya mmoja kwa mwingine, hasa usiku wa leo Bwana, tunakuja kwenye meza yako ya ushirika Bwana, shindano la kuamua kuliko mashindano yote ya kuamua.
It's showdown of showdown. One day it's in representation.
Siku moja liko katika uwakilisho.
You're going to hear how the first communion was.
Mtasikia jinsi ushirika wa kwanza ulivyokuwa, nasi tutaula tena pamoja naye kwenye ile karamu kuu ya harusi.
And we're going to take it again with him at that great wedding supper. The earth is the Lord's and the fullness thereof, the world and they that dwell therein.
Nchi na vyote viujazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake.
For he hath founded it upon the seas and established it upon the flood.
Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji aliithibitisha.
Who shall ascend into the hill of the Lord?
Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana?
Or who shall stand in his holy place?
Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake?
He that hath clean hands and a pure heart, who hath not lifted up his soul unto vanity or sworn deceitfully.
Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila.
He shall receive the blessings from the Lord and the righteousness from the God of his salvation.
Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake.
This is the generation of him that seek him, that seek thy face, O Jacob.
Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo.
Selah.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Lift up your heads, O ye gates, and be lifted up, ye everlasting doors, and the King of glory shall come in.
Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita.
Who is the King of glory? The Lord strong and mighty, the Lord mighty in battle.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam, vinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Lift up your hands, all ye gates, even lift them up, ye everlasting doors, and the King of glory shall come in. Who is this King of glory?
Ni nani huyu mfalme wa utukufu?
The Lord of hosts.
Bwana wa majeshi.
He is the King of glory.
Yeye ndiye mfalme wa utukufu.
Selah.
Tuko mbele za Yehova,
God
Mungu mweza yote,
Prince of
mfalme wa amani.
Father,
Baba, mwanzilishi wa uzima wa milele, mpaji wa kila zawadi njema, Bwana, tunainamisha tu vichwa vyetu kwa unyenyekevu Bwana, nasi tunataka tu kukuambia kwamba tunakupenda wewe Bwana kwa moyo wetu wote.
author of eternal life, giver of every good gift, Lord, we just bow our head humbly, Lord, and we just want to tell you that we love you, Lord, with all our heart. Thank you, Lord, for allowing us to be in your presence.
Asante Bwana kwa kutujalia kuwa katika uwepo wako.
Thank you, Lord, for thinking of us from before the foundation of the world.
Asante Bwana kwa kutuwazia tangu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu Bwana.
Lord, how great thou art, Lord,
Jinsi wewe ulivyo mkuu Bwana,
that you would care for us.
kwamba unatujali.
And when I think of it, how great you are in providing every need in our lives,
Nikiliwazia hilo, jinsi wewe ulivyo mkuu kwa kutoa kila hitaji katika maisha yetu,
greater than the physical things, greater than the health, Lord, but eternal life.
kubwa kuliko vitu vya kimwili, kubwa kuliko afya Bwana, lakini uzima wa milele.
This message, this messenger that you sent, Lord, vindicated with infallible proofs
Ujumbe huu, mjumbe huyu uliyemtuma Bwana, amethibitishwa kwa vithibitisho visivyoweza kukosea kwamba ni sauti ya Mungu kwetu.
that it's the voice of God to us. How great thou art, Lord, that you would show us and reveal to us in our heart without a doubt
Jinsi wewe ulivyo mkuu Bwana, kwamba ungetuonyesha na kutufunulia mioyoni mwetu bila ya shaka kwamba tunaliona wazi Yesu Kristo, yeye yule jana, leo na hata milele, katika utimilifu wa uungu, Mungu aliyedhihirishwa katika huduma ya nabii wetu Bwana.
that we see it clearly. Jesus Christ the same yesterday, today, and forever. In the fullness of the deity, God made manifest in a prophetic ministry, Lord. How great thou art.
Jinsi wewe ulivyo mkuu Bwana, kuwazia kuwa wewe ungesema nasi na kwamba ungetubadilisha siku baada ya siku.
Lord, to think that you would speak to us and that you would change us day by day as we continue to hear that voice on those tapes.
Tunapoendelea kuisikia sauti hiyo kwenye hizo kanda, inatufanyia kazi kila mara na kutubadilisha
It's constantly working on us and changing us and creating us a faith, Lord, that's perfect faith.
na kutuumbia imani Bwana, ambayo ni imani kamilifu.
That it's, oh, thank you, Lord.
Bwana, asante.
We just love you, Lord, with all of our heart.
Tunakupenda wewe Bwana kwa moyo wetu wote.
Thank you for your prophet.
Asante kwa nabii wako Bwana, asante kwa nafasi hii ya kuwa hapa na bibi harusi wako tukiwa tumeungana ulimwenguni kote Bwana.
Lord, thank you for this opportunity to be here with your bride united around the world, Lord. We're in great anticipation to hear that voice.
Tuko katika matarajio makubwa ya kuisikia sauti hiyo, na hakuna sauti nyingine, hakuna kitu kingine chochote ambacho tunachoweza kusema baada ya kuzungumzwa, bali sauti hii ambayo Bwana iliwaka mioyoni mwetu.
And there's no other voice, there's no other anything that we can say after it was spoke but this voice that, Lord, it burned in our hearts. And Lord, we're just so happy to know it.
Nasi Bwana tunayo furaha sana kujua jambo hilo.
Thank you, Lord.
Asante Bwana, tunakupenda Bwana.
We love you. Lord,
Tuna nini hii?
we're just human, and Lord, you know us.
Sisi ni binadamu kama unavyotujua wewe Bwana, hakuna kilichofichwa kwako.
There's nothing hidden from you. But Lord, we get sick in body.
Lakini Bwana, tunaugua mwilini, tunapitia majaribu makubwa, lakini Bwana, yote ni kwa ajili ya ukamilifu.
We go through great trial. But Lord, it's all for the perfecting. And Lord, you're working it out.
Na Bwana unaifanyia hilo kazi.
Lord, you're bringing us to that spot, Lord, and we are there that no matter what we go through, whether it's the valley, the mountaintop, it makes no difference.
Bwana unatufikisha mahali hapo Bwana, nasi tuko mahali hapo kwamba haijalishi tunapitia nini, iwe ni bonde, kilele cha milima, haileti tofauti yoyote.
We're part of that bride.
Sisi ni sehemu ya bibi harusi huyo, naye shetani hawezi kufanya lolote kuhusu jambo hilo.
And Satan can't do nothing about it. Bless and be with your children, Lord.
Wabariki na uwe pamoja na watoto wako Bwana.
Think about those tonight, about that are listening in their homes, their churches, wherever they are, or they have needs upon their heart.
Wawazie wale usiku wa leo kuhusu wale wanaosikiliza kwa simu majumbani mwao, makanisani mwao, popote walipo, wana mahitaji moyoni mwao Bwana.
Lord, bless and be with them.
Wabariki na uwe pamoja nao.
Just may your anointing just come and just tap them on the shoulder, Lord, and hug them up real close and just let them know, Lord, that you love them.
Upako wako na uje tu na uwapige pige tu begani mwao Bwana, na kuwakumbatia kwa karibu sana, na kuwafanya wajue tu Bwana kwamba unawapenda Bwana.
Lord, grant it to them. Encourage them, strengthen them, Lord.
Wajalie hilo, watie moyo, watie nguvu Bwana.
And for every person that's listening, and for every person that's listening in, Lord, every person present, Lord, just wrap your arms around them, Lord.
Na kwa kila mtu anayesikiliza kwa simu muda huu Bwana, kila mtu aliyepo hapa Bwana, wakumbatie tu kwa mikono yako Bwana, wajue kuwa unawapenda Bwana.
Let them know you love them, Lord. And Lord, tonight, grant it, Lord, that this revelation above all revelations would be so anchored more than ever tonight, Lord.
Na Bwana, usiku wa leo wajalie hilo Bwana, kwamba ufunuo huu upitao mafunuo yote ungetia nanga zaidi kuliko hapo awali usiku wa leo Bwana.
Grant it such a deeper walk with you, Lord.
Utujalie kutembea kwa undani karibu zaidi na wewe Bwana.
We love you.
Tunakupenda.
Bless and be with us now, Lord, and just help us now to just relax.
Tubariki na uwe nasi sasa Bwana, na tusaidie tu sasa kupumzika tu, na Bwana kutulia kimya Bwana, na kuisikia hiyo sauti ya Mungu kwetu.
And Lord, to get quiet, Lord, and to hear that voice of God to us. And then let it just sink in, Lord, and just wrap it in our heart, Lord, so deep.
Na kisha jalia hiyo izame kilindi Bwana, nawe ifunge tu ndani ya mioyo yetu Bwana kwa kina sana.
Grant it, Lord.
Tujalie sasa Bwana, tunakupenda nasi tunayakabidhi maombi haya kwako yaliyo katika kila moyo, kila maisha.
We love you, and we commit these requests to you in each heart, each life. Bless and we commit it all to you now, Father, in the name of the Lord Jesus Christ.
Yabariki nasi tunayakabidhi yote kwako sasa Baba, katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen and amen.
Amina na amina.
In the
Tuko mbele za Yehova
God Almighty, Oh, Jesus, the Prince
Mungu mweza yote, Mfalme wa amani, shida hutoweka,
hearts are
mioyo inarekebishwa
mended in the presence of the King.
mbele za
Let's just close our eyes, raise our hands to him, and sing it again to him.
Mfalme. Hebu tufumbe macho yetu, tumwinulie yeye mikono yetu na tumwimbie tena.
Oh, in the presence.
Tuko mbele, tunakupenda Bwana, za Yehova, Mungu mweza yote,
Love you, Lord. Of Jehovah, God Almighty, the Prince of
Mfalme wa amani,
Troubles vanish,
shida hutoweka,
heart
mioyo inarekebishwa mbele za
in Amen. Of the
Mfalme.
Amen. Don't you enjoy his presence?
Amina. Je, ufurahi uwepo wake?
Amen. God bless you.
Amina.
You may be seated.
Na Mungu awabariki. Mwaweza kuketi.